Austin Wafula.
Na sasa tuelekee kaunti ya Busia ambapo serikali ya kaunti hiyo imepitisha bajeti ya shilingi bilioni 7.3 ya mwaka wa kifedha mwaka 2020-2021, japo marekebisho yatafanyika baadaye. Sekta ya afya imetengewa mgao mkubwa zaidi wa shilingi bilioni 1.7 .9 kunradhi. Kwenye bajeti hiyo aidha, shilingi bilioni 4.2 zimetengewa mishahara ya wafanyakazi na shilingi bilioni 2.4 kutekeleza miradi ya maendeleo. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Linus Asiba, sekta ya afya imepata mgao wa juu zaidi ili kusaidia katika juhudi za kukabiliana na janga la corona. Robert Malala na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Streets. It has to come back to you to confirm the amendments on the budget, and I have to sign as the speaker. That's a new regulation. So you
Kwenye bajeti hiyo, shilingi bilioni 4.2 zimetengewa mishahara ya wafanyikazi, shilingi bilioni 2.4 zikisalia kutekeleza miradi za maendeleo, huku sekta ya afya ikiongozwa kwa kupewa shilingi bilioni 1. Akitwa kamati ya bajeti Linus Asiba, sekta ya afya imepata mgao wa juu ili kusaidia katika juhudi za kupambana na virusi vya korona.
Total amount ya budget in about 7.3 billion. Kwa hiyo pesa 4.4 is for current expenditure. So idara ya afya inahitaji pesa nyingi. So the national government haikufuatisha pesa kwa function. Ukiangalia idara ya afya inatakana itumie tu pesa yenye inakuja kwa kaunti yote, because pesa yenye inakuja kwa county direct from the exchequer kando na donor funds is about 6 billion. Na tulifanya evaluation ya need basis ya idara ya afya hapa inahitaji hiyo pesa, but because what we get is little, they end up with around 1.9. So kwa hiyo 1.9, we put emphasis on prevention.
Asiba amesema kuwa sekta ya kilimo vilevile imezingatiwa zaidi kutokana na hali ya serikali ya kaunti ya Busia kulenga kuboresha uzalishaji na chakula cha kutosha kwa wakaazi.
Emphasis kwa hii budget imekuwa kwa mambo ya wakulima. A lot of emphasis has gone to farmers, dairy zimepata pesa, rehabilitation of cotton ginneries kama Jairo, mambo ya ukulima wa samaki. Yeah, so emphasis.
Hata hivyo, baadhi ya wawakilishi wa wodi waliwasilisha mapendekezo yao ya kutaka bajeti hiyo kufanyiwa marekebisho ili kuweka miradi itakayofaidi wananchi mashinani. Mwakilishi wa wodi ya Bwiri Beatrice Kanoti ni miongoni mwa wale ambao walitaka miradi mbalimbali mashinani kuhusishwa kwenye bajeti hiyo.
Kuna mambo ambayo nilikuwa na fight kabisa kama kupeana security pale Sio Port Hospital. It's a sub-county hospital. Because of the insecurity, tulikuwa tumekaa na chief officer mara mingi nikilobi ya kwamba ikuwe fenced. Nataka kushukuru ya kwamba wamecapture hayo na nimeona wameweka katika bajeti. Ile kitu ningependa kuambia ni kwamba department iconsider the line, the sewer line kwa hiyo hospitali, manake wamama wakienda kujifungua kule kuna uchafu mwingi pale, hauna control. Kwa hivyo ningependa wakati department itakuwa inafanya kazi zake waweke hiyo sewer line kuwezesha usafi katika hiyo hospitali.
Aidha, Kanoti amelalamikia hali ya bajeti kuegemea maeneo fulani na kupuuza mengine na kutoa wito kwa wahusika kutilia maanani masaibu ambayo wenyeji wanaoishi katika fuo za Ziwa Victoria wanapitia, ikiwemo ukosefu wa vifaa muhimu vya matumizi.
Niko na disappointment fulani ya kwamba katika hii budget nimeona kama wana base other wards, kwa sababu ninajua ya kwamba Busia is comprised of 35 wards. Na flagship projects ambazo walianza kwa wodi yangu za hospitali, maternity wing at Namuduru na dispensary at Hakati. Hizi hospitali zilikuwa since 2016 na nilikuwa departmental projects. Kila mwaka tunaweka pesa wanatoa, kila mwaka tunaweka pesa wanatoa. Ningependa kuhimiza departments ya kwamba kama tunataka kusaidia Governor Ojaamong kuacha legacy, let them complete this project. Ni mara mingi tumeleta requests ya kwamba wale watu katika Bumbe Beach, Busembe Beach na Busijo Beach wajengewe choo.
Because hawa watu wanatoa ushuru na wangependa pia kunufaika katika ule ushuru wanatoa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wodi ya Bunyala ya Kati Felix Omanyi amelalamikia hali ya kujikokota kwa kutekeleza miradi katika kaunti ya Busia, hali ambayo imepelekea wenyeji kukosa kunufaika ipasavyo.
County Assembly ya Busia huwa tunafanya bidii kuhakikisha kwamba bajeti yetu inapitishwa kwa wakati ambao unafaa kisheria, lakini tumepata changamoto kubwa ya kwamba bajeti hii tunayoipitisha, implementation ya bajeti zetu tuko chini sana, kwa sababu unapata ya kwamba miradi yetu mingi inapata kutekelezwa katika ile hali ya rollovers. Kitu ningeomba ni kwamba bajeti baada ya kukamilika, wale maafisa ambao wanasimamia departments tofauti wachukue jukumu la kufanya requisitions, wahakikishe BQs are produced in time, adverts are run in time, ili hii miradi iweze kuwa committed. I have a project in my ward for a market project ambayo imewekwa pesa za kutosha. Ikijengwa leo hii, wale wamama hawezi kuwa wanapigwa kwa jua, hawezi kuwa wananyeshewa mvua. Lakini sasa kwa sababu ya uzembe wa maafisa, ukienda huku wanakupeleka huku, ukienda huku wanakupeleka huku. We have passed the budget, we have done everything, but the challenge is the implementation. Are we implementing this budget on time?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji.